Familia moja katika kijiji cha Entanda, kaunti ya Kisii, inaendelea kuomboleza kifo cha wapendwa wao wawili baada ya kugongwa na matatu ambayo haikusimama. Kulingana na mzee Mokaya Onwong'a ambaye ni babake wawili hao, wanawe waligongwa na gari ya matatu usiku wa tarehe 19 mwezi huu na kufariki papo hapo kwenye barabara ya Marani kwenda Kisii. Kulingana na ripoti ya polisi mjini Kisii, gari hilo lenye usajili wa KCE 271Z la kampuni ya Premium Shuttle liligongana na pikipiki ambayo wawili hao walikuwa wakiendesha usiku huo na dereva kutoweka na kuficha gari lake.
Tarehe 19 Jumanne usiku ndipo tuliambiwa ati kuna ajali imefanyika. Sisi tukatoka kukimbia huko, tukapata kile kitu kwa barabara, pikipiki iko upande ile nyingine na vijana wamekufa wamewekwa pande ile mwingine. Lakini serikali ya kutoka Nyanchwa ilikuwa watu wa trafiki, gari yenyewe ilikuwa imekimbia imetoroka, kuifuatilia tulikosa. Tunataka sasa serikali ichukue mkono wake ikuje ifanyie, kwa sababu wakati hiyo gari ukiona gari, hata yule kijana alikuwa anaendesha hiyo pikipiki imefunja mguu yake ya kushoto, ni kama alimpiga kutoka pande ile mwingine.
Walikuwa wenyewe walikuwa wawili watoto wangu na pikipiki yao. Ukiangalia jinsi vile walitolewa hapo kwa barabara, na inaonekana gari hii ilienda kwa mikono yao.
Ilikuwa ni hit and run. Huyu jamaa aligonga hao watoto na akawaacha hapo chini. Kama angekuwa msamaria mwema, ama kama angekuwa na roho ya utu, angewabeba awapeleke hospitali ama aone jinsi ya kuwasaidia hao ambao watu wamegonga na ngoje serikali ichukue mkondo wake. Lakini alienda alikimbia, alipowagonga alienda akaficha gari.
Huyu mtoto ndiye alikuwa mtoto kwa jamii, tena alikuwa mtoto kwa macho.
It's painful. Ni uchungu kabisa kumpoteza mmoja wetu kutoka familia, ambapo sisi kama familia tunaomba serikali, wamepata hiyo gari, obvious watajua mwenye alikuwa anaiendesha. Tunaomba tu serikali tusaidie tupate haki.